Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Changamoto mimi nimepitia changamoto nyingi sana. Si umeelewa?
Kubwa ambayo imekufanya uwe strong.
Yaani tena kuna changamoto kubwa, la si hata niongee si niache.
Iongee tu. Unajua sisi tunapozungumza tunawafanya vijana na mashabiki zetu kule wapate kuamini. Mimi nimepitia changamoto lakini nashukuru Mungu mpaka leo nafanya kazi, maisha yanaendelea. Cheusi naye kapitia changamoto. Changamoto gani umezipitia?
Yaani kwanza changamoto ambayo nilikuja kuipitia mimi, yani mpaka leo hii waga namshukuru Mungu, tunakaa tu pembeni namwachia yeye afanye kazi yake. Ni ile kipindi, kuna kipindi fulani, unajua kuna kipindi fulani nilichora tattoo ya msanii mmoja anaitwa Zuchu.
Okay.
Yaani kuna watu walikuwa wanahitaji kama kunikutanisha na nani? Na Zuchu. Ila kitu walichokuwa wanakiongea, yani kuna muda sometimes waga nachekaga, afu hao hao leo wananipigia simu wakiniomba hata out, mwanangu nao tutoke basi twende sehemu fulani. Ya maisha.
Oh, walikuwa wanasemaje?
Ya maisha magumu sana.
Walikuwa wanasemaje?
Mimi bana, ile kipindi ni kwa ndo, yani tuseme ile ndo tattoo ya Zuchu sasa imekaa begani. Unajua ninayo mpaka leo hii.
Iko wapi? Iko wapi?
Ya ninayo.
Iko wapi?
Sema. Umeona?
Kwa ulimchora sura kabisa ya Zuchu.
Sura kabisa.
Oye, ni Zuchu huyu mwanangu.
Zuchu ndio. Umeona? Ni mchora kabisa Zuchu.
Subiri, cameraman inabidi aizumu hii kwa kweli.
Ni mchora kabisa Zuchu hapa Zuchu. Mpaka leo bado.
Ulifikiria nini?
Upendo tu. Unajua upendo wa mtu siku zote waga ufichiki. Yeah.
Cheu.
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Zuchu, ujuagi tu.
Usinambie, usinambie, usinambie.
Mimi nakuelekeza. Nakuelekeza la kweli.
Subiri kwanza tuzungumze hii changamoto alafu tuje tuzungumze kuhusiana na hii tattoo. Ehe, ilikuwaje kwaje? Nini hasa walikuwa wakikwambia?
Nakumbuka bana kuna mtu mmoja nimemweka backing mpaka sasa hivi, afu ni mtu ambaye ni presenter mkubwa tu.
Allahu Akbar.
Yupo kwenye radio.
Ni radio gani hiyo hiyo lebo moja na nanilio?
Radio. Hamna. Yuko kwenye radio. Wewe jua neno radio. Akanambia bana, ili mimi nikukutanishe na Zuchu nipe milioni 7.
7.
Nikamwambia ndugu yangu, mimi tattoo nimechora kwa 300,000.
3.
Wewe mimi nije nikupe milioni 7 ili kunikutanisha na Zuchu. Yaani kuna undani gani ambao mimi nitaenda kuupata baada ya kukutana na Zuchu? Unajua ukishakutana na Zuchu tayari wewe maisha umetoboa. Nikamwambia nimetoboa vipi? Kwani mimi nimechora tattoo ya Zuchu ili anilipe au? Au mimi nimechora tattoo ya Zuchu ili anijengee nyumba au aninunulie gari? Mimi nimechora kiushabiki. Na wewe uko karibu karibu sana na Zuchu. Kwa hiyo ni ile tu mimi natamani tu afahamu.
Ni mwanaume.
Mwanaume huyo. Ni ile tu natamani mimi afanyaje?
Afahamu.
Afahamu tu kwamba bana kuna mtu kachora tattoo yako. Full stop. Sasa tena milioni 7 tena ya vipi yani?
Na hakuna kitu kingine. Wapi? Tattoo yenyewe nimechora kwa 300,000. Hiyo milioni 7 naitoa wapi? Ila binadamu.
Nikamwambia mwanangu asante. Tumekaa ndio ile tunakuja kusema kwamba siku zote Mungu akitaka kukupa akuandiki nini?
Hapo ni kibarua.
Akuandiki barua. Leo anakuja kuona Cheusi Media. Cheusi Media. Akizoom ndo yule yule mwamba aliyeniomba milioni 7 kwa ajili ya nikutanishe na Zuchu. Alafu leo anakuja kuniona nipo engo fulani.
Allahu Akbar. Kwa sehemu fulani. Simu nyingi sana.
Bwana alinipigia simu siku moja.
Chau.
Nikamwambia, nakamwambia ni presenter, si unanielewa?
Ni star huyo mtu, ni star. Mkubwa, mkubwa.
Au maana presenter ni nini? Maana Kiingereza hapo ni presenter maana yake nini?
Unaweza ukawa presenter lakini ukawa sio mkubwa, unaweza ni mtangazaji wa kwenye radio.
Yeah. Ndio maana ninapokuwa ni mkubwa na ni radio kubwa, sio radio ya mkoani.
Ni mkubwa.
Radio ya Islam.
Ina maana ni hapa tuna Crown, tuna Wasafi, tuna Clouds hapo.
Mo. Basi katika hizo hizo radio.
Tuna UFM.
Si umeelewa? Nipigia simu sasa hivi mwana Maka yeye kwa ananitaga Hans kipindi kile. La, mwanangu Hansi.
Akuita jina lako Hamisi huko anaita
Hansi. Umeona? Yeah. Vipi? Kama kawaida. Na mimi mwanangu mimi nilo safi mwanangu, mimi mzao wa Tabora mwanangu wa Nyamwezi sana nagalo ya kwa nini?
Wanyamwezi mkogo simple sana.
Si umeelewa? Yaani mimi unaweza ukanikosea afu kesho nikakuamkia na tukaendelea maisha yakaendelea na tukala ugali pamoja. Nikampokelea simu yake. Mwanangu, nakuona mdogo wangu pambana. Vipi lakini kuhusu habari ya Zuchu bado unataka kuendelea kumtafuta au?
Ukamwambia.
Nikamwambia je, bado sijapata milioni 7. Nikipata milioni 7 mimi nitakucheki. Ya.
Jali. Ni kitendo cha muda tu.
Nikamwambia wewe kuwa na amani. Nikamwambia nikipata milioni 7, mimi nakuvutia waya mwanangu, unanikutanisha naye, kuwa na amani.
Siwaze kabisa.
Ya.
Hamna bwana, akaanza kujicheka, anajichekelesha. Unajua mtu anajichekesha kama anaona aibu kwenye simu. Hamna bwana. Cheusi bwana, hamna bwana, familia. Nikamwambia mimi familia kweli. Na mpaka sasa hivi niko hapa mimi familia kweli.
Na napokea simu yako, ni familia bado.
Sio, umeelewa? Nikamwambia mimi bado familia. Yaani mpaka sasa hivi nakupokelea simu zako tunaongea kama hivi na majua kabisa mimi bado ni nini?
Familia.
Familia.
Sio mtu yoyote.
Kwa hiyo nikamwambia usikonde. Na nikamwambia kabisa, umeelewa? Baadaye na mtoko nataka niende, kuna sehemu moja nimepasikia sikia panaitwa Ameri. Kuna nandi moja inaitwa Ameri pale mawasiliano si pale tuseme Sinza ile kuna ile gofa refu lile la vioo vioo lile.
Iko hapo iko na nini Mlimani City, Mlimani City. PSSF kitu kama hicho PSSF.
Yes, ya pale pale. Nikamwambia mwanangu njoo tukutane hapo. Wewe una gari, mimi sina gari. Ila nakuwekea mafuta, njoo hapa na ule bia. Si umeelewa?
Chap kwa haraka.
Kaja kweli.
Au ni aibu?
Aone aibu kitu gani?
Yaani na mafuta umemwekea.
Kaona kafika pale, afika, oh, la bwana poa vipi ndugu yangu? Ah, kama kawaida. Ngambia kwa tupandishe lift mwanangu tukapata vitu vyetu mbili tatu, tupandisha lift kwa tukakaa kule na msosi tukakinda, bia tukakinda na bado mafuta nikamwekea. Akaanza kujiongelesha vipi kuhusu Zuchu. Nikamwambia Zuchu achana naye.
Na shida naye sasa.
Sina shida. Ila ikifikia siku tamtafuta mwenyewe.
Kweli.
Ya bado sijafikia siku, bado sijaamua maamuzi, ila ikifikia siku nitamtafuta. Na bado wewe milioni 7 yako na kutafutia, sija kukatia tamaa.
Niko nakutafutia milioni 7.
Wanasema ukila na kipofu simshike nini?
Mkono. Yaani siwezi kumshika mkono.
Ya.
Nakaa naye tu namwacha kwa sababu yeye haoni vyote.
Si umeelewa? Si umeelewa?
Sawa sawa. Kwa maana ukampiga.
Yeah. Kwa nikamwachia tu tukio.
Nini alisema?
Najua mpaka leo bado ananifikiria. Mpaka sasa hivi mbona tuna chat tu kwenye sometimes tuna chat, tunapiga na simu, tunapiga na hi fresh, yani hivyo tu ndo maisha jinsi yalivyo.
Anafikiria kichwani. Umefresh yani wewe kishikaji kabisa, kiwana kabisa.
Yeah. Unajua kuna losemi wanakwambia kwamba wewe kwenye mambo ya gwaride gwaride kama umepitia Ukisema nyuma geuka
Chap kwa haraka.
wa kwanza na kwa nini?
Wa kwanza na kwa mwisho. Na nataka mani tena nilizungumzie hili.
Yes, ndio hivyo.
Kwa nini wewe uliamua kuchora tattoo ya Zuchu? Kwa nini?
Ni upendo tu. Nikwambie tu ni upendo. Nilikuwa yani sio kwamba nilikuwa mpaka leo Zuchu mimi namkubali sana.
Okay.
Yaani ukiniwekea hapo msanii wa kike Tanzania ni Zuchu.
Okay.
Namkubali tu, yani from nowhere tu mtu alishaingia kwenye moyo wangu. So umeelewa? Yani namkubali sana sana na jinsi anavyoimba. Napenda, unajua kitu anacho music anazoziimba zile. Yaani zina maudhui fulani kama ya Kizanzibar fulani, kama ya Kitabora Tabora fulani. Unajua sisi watu fulani usiseme tu Tanga. Mambo Tabora sisi tunayo ujue.
Au ya mduala mduala?
Sisi tunayo mama. Kule sisi wa Somali kibao, Wahindi kibao, si Waarabu kibao, Tabora hiyo. Usichukulie poa.
Usiniambie.
Oh, kule alhamdulillah nyingi sana mama. Asalamu alaykum nyingi.
Samaleko nyingi sana. Kumbe ndo maana mimi nilikuwa najiuliza.
Oh.
Ako kumbe ni vya nyumbani kabisa hivi.
Hivyo vitu vya nyumbani kabisa yani.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu mimi aga na ananikonga nyoyo jinsi anavyoimba, aga na enjoy sana. Ndio maana ikafikia mahala nikasema ngoja tu, kwa nini huyu bibie mimi nisimbandike tu kwenye mwili wangu.
Usimbandike mwilini kwako.
Kweli nikabidi nimbandike, nimetoa 300,000 yangu kwa mwanangu mmoja acha tatu mpaka jina lake maskini ya Mungu hadi nishamsahau.
Okay.
Make muda.
Sawa naye. Sasa neno moja kwa mashabiki zako, nini hasa unawaambia waendelee kumfuatilia Cheusi na nini tena unawaambia?
Mimi kitu ambacho nazidi kuambia mashabiki, endeleeni kufuatilia Chado Master Film. Mengi na mengi zaidi mtazidi kuyaona. Sipoi wala siboi. Yaani kila pakuchapo mimi naongeza material. Si umeelewa? Yaani kila panapokucha mimi waga naongeza material. Kwa hiyo ishi na hizo misemo ambavyo unavyosikia kwangu mimi, na bado takuletea misemo mingine tena mipya.
Mipya wakae mkao wa kula.
Yaani wao wakae mkao wa kula. Mimi bado material yapo kichwani.
Sawa.
Mimi sio mwandishi wa story. Ila nina uwezo wa kukusimulia story mpaka ukajishangaa. Ila mimi sio mwandishi kabisa. Yaani Mungu, la sijui hata niseme kitu gani. Mungu hajanipa hiyo kalama.
Wajiandae.
Ila kuhusu habari ya misemo misemo bandika bandua, mimi engineer.
Sawa sawa.
Najijua mwenyewe.
Sawa bwana Cheusi.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Cheu na tumepiga story kuhusiana na vitu vingi ulikuwa unatamani kuvifahamu kwa Cheusi na umevifahamu. Ila tu kaa mkao wa kula, nakwambia endelea kufuatilia Chado Master Film, utajua nini kinaendelea. Mimi niseme tu ulikuwa na mimi, naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.